Karibuni katika darasa letu. Katika darasa letu la leo tutazungumzia vitu ambavyo vitakapelekea wewe uwe approved na AdSense account. Na nadhani tutorial tumeshajifunza tayari, tumejua nini maana ya AdSense. Sasa hivi tunaangalia vitu ambavyo wewe unatakiwa uvifanye au uvifuate ili AdSense unapoomba account wa kufunguliwa uwe approved. Wengi wanashindwaga kuwa approved na AdSense, yani wengi wanapo apply AdSense wanakataliwa. Sasa leo tuangalie vitu gani ambavyo vitakao vimepelekea wewe ushajiunga na AdSense wakukubalie. Hii ndio tutakachokuwa tumekiangalia kwa siku ya leo. Vitu vyenyewe tunasema mambo ya kuzingatia ili uwe full approved na AdSense au Google AdSense. Google AdSense. Vitu vyenyewe vya kuzingatia ili uweze kuona Google AdSense. Unapomiliki blogi, kuna ile unatumia Blogspot au unatumia jumla.com ambayo ni blog yenyewe lakini sio domain. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ubadilishe kwanza ile blog ununue domain. Tunasema buy domain name. Domain name sawa sawa na ule mfano ambao tunasema kwa mfano kama tunasema labda ilikuwa ilitakiwa iwe miradi ayo dot blogspot.com. Hii inatakiwa ununue domain. Unaponunua domain inabadilika, labda inakuwa miradi ayo.com au inakuwa hapa www.miradiayo.com, na hii ndio hivyo hivyo, labda inakuwa hapa sababu hii ni network protocol pia inakopo hivi www.miradiayo.com. Kwa hiyo hii .com ndio tunasema ni domain. Namna kununua domain nadhani tumeshaelekezana hapa kwenye tutorial za nyuma zilizokuwa zimepita pita, mtaangalia namna kununua domain. Kuna domain za aina nyingi, kuna domain ambayo ni .com kama hiyo tulikuwa tumeisema hapo ambayo inaitwa .com. Kuna domain ambayo inaitwa .organization ambayo .organization. Kuna domain ambayo inaitwa .ml ambayo ni military. Ziko nyingi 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 hizi domain tu. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe hiyo blog yako kutoka kwenye Blogspot kwenda kwenye domain. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili tunalokuwa tunalizungumza hapa, tunazungumza jambo la pili ni kuweka template. Tunasema blog templates. Hii kwenye blog templates kwa tunazungumzia ule muonekano wa blog yenyewe. Kwa mfano hii blog unayokuwa mnaiona hapa, huu muonekano wake. Hizi ni template ambazo zilikuwa zimeweka na ikadesigniwa ikawa hivi. Kwa hiyo huu muonekano tunasema blog nini? Blog template. Kwa hiyo ule muonekano wa blog yako uwe ni mzuri sasa. Umeshaona? Kwa mfano kuna blog nyingine ambayo tuseme hapa tuchukue miradi ayo.com nayo tuangalie muonekano wake pia. Hiyo muonekano ndio tunaosema ni template. Kwa hiyo muonekano unasema ni uwe ni nzuri, sio unakuwa na muonekano mbaya ambao hauvutii. Kwa hiyo muonekano ukiwa mbaya ambao hauvutii, maana yake na ile design imekosekana. Kwa hiyo wao wanakuwa hawakuwezi kukuapprove wewe, kwa sababu hata watu huwezi kuwavutia kuja kwenye blog yako, kuja kusoma habari, kupata maarifa, kusoma, kupata vitu mbalimbali. Hii ndi kuweka ni blog template. Kwa hiyo template yako inatakiwa iwe ni nzuri, ule muonekano wako ule muonekano unatakiwa uwe ni nzuri sana ili upate haya matangazo unayoyaona hapa uwe approved. Kitu kingine tunachokisema hapo, tunakuja kwa miradi hayo, tukate tu kwa sababu ni muonekano ule ule. Tunakuja kitu kingine hapa, tunasema baada ya kuona template tunaangalia kitu cha tatu, tunasema ni nini? Unatakiwa uweke posti zilizoshiba kuanzia 20 mpaka 45.
Posti zako unatakiwa uweke posti 20 mpaka 45 maeneo haya. Kwa hiyo kuanzia kwenye posti 20 mpaka 45 hapo unaweza ku approve. Sio lazima zifike 45, ile kuanzia hapa mpaka inaweza kuwa tu 20 yenyewe au 21, 20 ngapi, na ukiwa umefuata hivi vitu wanaku approve moja kwa moja. Posti zako hizo zisikuwa na nini. Pia hizo posti unatakiwa kuziweka hapo. Hizo posti zisiwe na videos nyingi, zisiwe na videos. Zisiwe na YouTube video. YouTube video, zitoe YouTube video, usiambatanishe na YouTube video mpaka uwe approved. Hiyo hiyo tena unatakiwa usiambatanishe, usiweke picha nyingi. Usiweke picha nyingi. Usiweke picha nyingi. Usiweke picha nyingi. Yaani kwenye ile post yako unataka kuiweka usiweke mapicha kibao. Kwa mfano kama hapa labda tuangalie labda post gani tuchukue hapa ambayo labda na mapicha mengi mengi. Mimi hapa posti zangu zote hazina picha nyingi nyingi. Hapa hazina picha nyingi nyingi, ila tu hutakiwi nawe pia kuweka picha nyingi nyingi, haitakiwi. Kwa hiyo kama tu ufuate kama hatua nilizokupa hapa, tuangalie kama posti hapa mara kadhaa, tuangalie ambazo hazina picha nyingi nyingi na mpaka imekuwa approved. Kwa hiyo haitakiwi kuweka na picha mingi mingi yasiyokuwa na maana. Hiyo ni jambo lingine la kuliangalia. Jambo la tano, jambo la sita, unatakiwa usiweke adult content. Adult content. Adult content ni zile picha za matusi matusi, habari za ngono ngono, zile pornography, zile nini hizi, zile hazihitajiki. Hata ukiangalia kwenye policy za hawa AdSense unapojiunga wanakuwa wameelezea hii haitakiwi kuweka adult content. Pia jambo lingine tunaposema tukiweka adult content, usitumie lugha ambayo isiyotumika kwa wao. Lugha. Tumia lugha ambayo inatumika kwa wao. Kuna list ya lugha imewekwa na kwenye lugha zile zilizokuwa imewekwa kwa Kiswahili hakipo. Kwa hiyo hakikisha kwenye hizi posti zako umeposti posti za Kiingereza, baada ya ku approved unaweka posti za Kiswahili. Hiyo haina shida. Kwa hiyo Kiswahili haipo. Tumia posti kwa Kiingereza. Sema hapa language. Kwa hiyo ukishatumia posti za Kiingereza ndio unatakiwa uwe na nini hivyo. Itakuwa approved hiyo nani yako. Pia jambo lingine watu wana kawaida kuposti, kucopy posti. Usicopy posti. Usiposti, usicopy posti. Usicopy post kutoka kwenye blog nyingine yoyote, hii haitakiwi. Unapo copy post basi hakikisha unaziremove zile URL zao, au hata image una remove zile URL zao. Kwa hiyo hutakiwi copy post, utakiwi na ile URL image pia, ambazo image za kwenye blog zingine, kwenye website zingine ukaziweka zikitambulika, hawataku approve. Pia tukisema usiweke YouTube video tayari. Usiweke posti ambazo hazivutii, weka posti ambazo zinavutia. Hapa kwenye posti pia weka posti ambazo zinavutia na zilizoshiba pia. Kwa hiyo hizi ndizo vitu vya kuzingatia ili uwe approved. Na kwenye hapa blog template nadhani tumeona hapa pia unatakiwa muonekano wako uwe ni mzuri sana. Kwa hali hiyo tutaangalia tu blog kama hii hapa mfano, ambayo ni Home Technology, yenyewe ni blog ya kwetu sisi kuitembelea. Nadhani unaona matangazo haya na unaona kabisa hizi posti jinsi zilivyo, ifanyaje huku muonekano ulivyo nini. Nadhani vitu vyote tumesha kisha, na kama ni domain tumenunua hii hapa inaitwa www.hometechnology.com. Hii ni blog lakini ishaisha ama kwenda kwenye kama imekuwa kama site vile, na ndio maana unakuta matangazo kama haya yana display hapa kwenye hii blog. Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Pia endeleeni kusubscribe channel yetu hapa inaitwa Technological Skills kwenye maandishi mekundu. Asanteni sana.